Moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa mara baada ya Yanga jana hapo kuweza kukipiga dhidi ya Kaizer Chiefs kunako kombe la Toyota Cup ambalo liliandaliwa na Yanga kupata mwaliko huo na kuitandika Kaizer Chiefs mabao 4-0. Kauli ya mashabiki kutoka Kaizer Chiefs ambapo wanakiri na kuweka wazi kwamba timu yao tayari imekwisha kufa, na kuna bango moja lilisambaa likionyesha shabiki wa Kaizer Chiefs, ilikuwa limeandikwa kwamba hata Yesu bado hataweza kuikomboa Kaizer Chiefs. Wote wakionyesha namna ambavyo wameikatia tamaa timu yao kutokana na mwenendo ambayo iko nayo. Kaizer Chiefs imemaliza katika nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu huko South Africa, hivyo bado wanajitafuta na wamemsogeza kwa kocha Nabi kuweza kukitengeneza kikosi kuwa upya kabisa, kurejesha makali ya Kaizer Chiefs. Hivyo swali kubwa inakuja inajiuliza ni kwamba Yanga walikuwa na ubora mkubwa au wamekuta Kaizer Chiefs ambayo bado inajitafuta kwa kiasi kikubwa, Kaizer Chiefs ambayo hata mashabiki wao wanaamini kwamba ni timu ambayo tayari imekwisha kufa. Maswali hayo ndio yalikuwa anajiuliza kwa namna ambavyo performance ya Yanga ilikuwepo, kwa namna ambavyo Yanga ameshushia kipigo Kaizer Chiefs, na namna ambavyo Kaizer Chiefs inajitafuta kwa hivi sasa na namna ambavyo imemaliza katika msimamo wa ligi kuu huko South Africa nafasi ya 10 na performance yao ikionekana kuwa butu kwa kiasi kikubwa. Ndio swali ambalo linaulizwa kwa kiasi kikubwa, na moja kati ya kitu ambacho kocha Nabi alikizungumza mara baada ya dakika 90 za mchezo kuweza kutamatika, Nabi aliweka wazi na kusema Young Africans ni kweli kwa sasa hivi ni timu ambayo ni bora sana Afrika, na ameweka wazi kwamba kuna faida kubwa ambayo wao wameipata kucheza na Yanga licha ya kuwa wamepoteza mchezo, lakini faida kubwa Yanga imeweza kuonesha mapungufu yao ambayo Kaizer Chiefs wako nayo kwa kiasi kikubwa, hivyo watajua namna gani wanatakiwa kuirekebisha kikosi kuelekea katika msimu unaofuata. Maana kocha Nabi ndo kwanza amekabidhiwa timu kwa upya na amedumu katika kikosi cha Kaizer Chiefs kwa siku 6, hivyo ana kazi kubwa ya kufanya kuweza kukirejesha kikosi katika hali yake ya kawaida au katika uhai ambao timu mashabiki wanaamini kwamba timu yao imekwisha kufa. Hivyo Nabi yeye ameshukuru kukutana na mechi hii ya Yanga, na kutokana na ubora wa Yanga umeweza kuonesha mapungufu yao kwa kiasi kikubwa ambayo wako nayo. Yanga imefananishwa na MRI ambayo inakuja kuonesha kwa kina nini hasa kipo katika kikosi chako na unatakiwa kuboresha sehemu gani. Hivyo Yanga wameonesha kwa kiasi kikubwa mapungufu ya Kaizer Chiefs na Nabi amejua ni namna gani anatakiwa kwenda kukitengeneza kikosi, namna gani akarekebishe mapungufu ambayo yameonekana kutokana na pia makosa makubwa ambayo yalifanyika katika kikosi cha Yanga, makosa makubwa yaliyofanyika katika kikosi cha Kaizer Chiefs wakati wa mchezo dhidi ya Yanga, tukiangalia safu yao ya ulinzi ikifanya makosa kwa kiasi kikubwa na kuruhusu hayo mabao 4-0. Licha ya makosa waliyofanya, lakini bado unaipongeza Yanga kwa kupeleka kwa kufanya pressing ya maana ambayo iliwachochea pia walinzi wa Kaizer Chiefs kuweza kufanya makosa makubwa kunako kikosi chao. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo umeitazama mechi ya hapo jana, unahisi ni Kaizer Chiefs ndo wabovu ndo imepelekea Yanga kupata huo ushindi mnono, ama ni ubora mkubwa wa Yanga wako nao ndo umesababisha wao kuweza kupata ushindi wa mabao 4-0 na kuondoka na kombe hilo la Toyota Cup? Utatujuza pia, maoni yako ni muhimu na kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.